Mwenye miaka 32. Lakini leo tunashuhudia kila mmoja wetu anasherehekea kilele ya maadhimisho ya kimkoa kwamba leo au mwezi huu wa pili Chama cha Mapinduzi kinafikisha miaka 48 toka kilivyoundwa. Lakini mimi na miaka 32 tu nimeshuhudia mambo ambayo sina shaka na Chama cha Mapinduzi kwenye uwajibikaji wa wananchi. Sasa je, hivi kuna mzee ana wasiwasi kama mimi mwenye miaka 32 nina imani na CCM? Kuna mzee mwenye wasiwasi na CCM? Kuna akina mama mwenye wasiwasi na CCM? Ndugu zangu, naomba nakumbushe historia kidogo kwa sababu ya muda. Kama alivyosema aliyokuwa anaelezea historia kwamba CCM iliundwa tarehe 5 Februari 1977. Leo 2025 tunatimiza miaka 48. Kila mmoja wetu kwa nafasi yake ameona namna ambavyo viongozi waandamizi wa serikali ya CCM wamewaongoza Watanzania kwenda kutatua maendeleo. Na katika hili ni lazima tukubali kuwapongeza. Na maana leo tunakaa hapa katika maadhimisho haya tukishukuru kwa namna ambavyo kazi hii imefanyika. Nimewasikia majuzi fulani hivi wapinzani wanasema kwamba CCM haina mvuto. Mimi nataka niwaambie ndugu mwenyekiti, serikali ya CCM inawajibika kuleta maendeleo kwa wananchi. Serikali ya CCM haiwajibiki kumridhisha mtu. Wewe kama Tundu Lissu uridhiki, wananchi wakiwa wanaridhika, sisi hatuna shida. Kwa hiyo sisi hatuwajibiki kumridhisha Tundu Lissu, tunawajibika kuwaridhisha Watanzania ili wawe na uhakika na serikali yao iliyoko madarakani. Nani ninafahamu ndugu zangu, serikali ya CCM imegawa Tanzania kwenye makundi tofauti. Kuna kundi la watumishi, kuna kundi la wakulima, kuna kundi la wafanyabiashara, kuna kundi la wanaosoma vyuo na vyuo vikuu kuanzia ngazi ya chini. Serikali inachokifanya ni kila kundi la Watanzania kulipelekea maendeleo stahiki. Kwa mfano, ukizungumzia wakulima, serikali imeweka sheria rafiki kwa wakulima wote wa mijini na vijijini kwa kuweka sheria za aina mbili ambazo zitamsaidia ukitaka shamba utalipata bila masharti magumu. Serikali hii ya CCM inakuletea mbolea ruzuku ili ulime. Kama ulikuwa unalima bila mbolea, unavuna magunia 10 kwa eka moja, inakupa mbolea rafiki ambayo utavuna zaidi ya magunia 50. Serikali hii ya CCM kwa wakulima imeleta kuondoa ruzuku ili kumrahisisha mkulima kawaida aweze kunufaika na serikali yake. Serikali hii ya CCM imehakikisha kwamba kwa wale wakulima, yeyote ambaye mwisho wa siku anahitaji pembejeo anapata pembejeo rafiki na salama. Kwa hiyo sisi hatuna wajibu wa kumridhisha mtu asiyeridhika. Tuna wajibu wa kuridhisha kina nani? Watanzania. Piga makofi kwa Chama cha Mapinduzi. Nimalizie kwa kusema ndugu zangu, sisi kila mmoja wetu anamfahamu babake na mamake, si ndivyo? Hata kama ashatangulia mbele zake, si ndivyo? Wangapi wana uhakika kwa babake mzazi wa baba aliyomzaa? Wangapi wana uhakika? Hamna uhakika eh? Hamna uhakika eh? Wangapi wana uhakika kwamba mama mzazi ndio mama yangu aliyonizaa? Nyosha mkono juu. Mama Samia oye! Kwa hiyo sisi tuna uhakika kwamba Samia Suluhu Hassan ndio rais sahihi, rais kwa wakati huu na ambaye tunamhitaji tena. Lakini wapinzani, nendeni mkamtafute baba yenu yuko wapi? Maana hamjui baba yenu ni nani na hamna uhakika na baba yenu. Asante sana